Ya Qahar, ya Wahhab, ya Razzaq, ya Fattah, ya Alim, ya Khabir, ya Basit, ya Khafi, ya Rafi, ya Mu'iz, ya Mudil, ya Sami, ya Basir, ya Hakam, ya Adil, ya Latif, ya Khabir, ya
Ke bawah ya, sing dhuwur ndak apa? Dhuwur ndak apa? Sampai akhir, maksudnya sampai akhir. Sing apa sing di? Oke.
Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Qudus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Khaliq, ya Bari, ya Musawwir, ya Ghaffar, ya Qahar, ya Wahhab, ya Razzaq, ya Fatah, ya Alim, ya Qabid, ya Basit, ya Khafid, ya Rafi, ya Mu'iz, ya Mudil, ya Sami, ya Basir, ya Hakam, ya Adil, ya Latif, ya Khabir, ya Asim, ya Ali, ya Ghafur, ya Syakur, ya Ali, ya Kabir, ya Hafiz, ya Muqit, ya Hasib, ya Jalil, ya Karim, ya Raqib, ya Mujib, ya Wasi, ya.
Pertanyaan pertama, jenis sholat sunnah yang tidak ada gerakan sujud dan rukuknya adalah kelas 3, kelas 4, kelas 5, kelas 6.
Yang lain mana yang lain?
Saya ulangi. Sebutan bagi orang yang mengumandangkan azan adalah
Angkat tangan.
Ya, kelas 5.
Kelas 5.
Ini gue
Pertanyaan keempat. Nama lain hari kiamat adalah Yaumul Jaza yang berarti titik-titik.
Ya Rasulullah, ya Habib Allah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Habib Allah, ya Rasulullah, ya Habib Allah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah. Muhammad.